Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Ibrahim Najum kutoka katika jiji la Mbeya ameripotiwa kufariki dunia mchana wa siku ya jana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu. Bondia huyu Najum alianguka ulingoni siku ya Jumapili iliyopita mara baada ya kumalizika kwa pambano lake la raundi ya 4 dhidi ya bondia wa Dodoma Laurent Segu na kuwaishwa hospitali ambako inaarifiwa kwamba alifanyiwa upasuaji mdogo wa kichwa. Hadi kufikia asubuhi ya siku ya jana hali yake ilizidi kuimarika kabla ya kufikwa na mauti katika mchana wa siku hiyo hiyo ya jana. Bondia huyo alikuwa amecheza mapambano matatu tu ya ngumi za kulipwa pamoja na hilo la siku ya Jumapili iliyopita ambapo alishinda pambano moja na kupoteza mawili. Mwamuzi na jaji wa kimataifa wa Tanzania Pendo Njau, ambaye alikuwa karibu na bondia huyo, amesema kwamba ni kweli Ibrahim amefariki mchana wa siku ya jana majira saa 6 alipokuwa amelazwa, na amepokea taarifa kutoka kwa mama Sofia Mwakagenda ambaye ndiye aliyekuwa promota. Nikimnukuu anasema, sasa mwili ushatolewa hospitali, wanaelekea Kyela Mbeya kwa ajili ya mazishi. Ni taarifa za kusikitisha hizo kuhusiana na bondia huyu ambaye ameaga dunia, na hiyo ni mara baada tu ya kuwa ametoka kwenye pambano lake.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.